Hata wewe uliyekaa hapo ni wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mujibu huo, unaweza kuniambia kitu gani ambacho ni cha kwako duniani? Kwa hiyo tunaona jinsi tunavyojitathmini katika maisha yetu na jinsi tulivyozungukwa na ukuu wa Mungu katika mioyo yetu, tunaona kila tulicho nacho ni cha Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho tuko nacho ni lazima kimtangaze Masihi wetu, Bwana wetu. Ni lazima mielekeo yetu na fikra zetu na mioyo yetu ianze kumjua Bwana. Wanakambi, Bwana Yesu asifiwe. Ninakuteka kisaikolojia. Ni lazima uamini kwamba hapo mahali ulipo, unapojivunia na pumzi ulio nayo na vitu ulivyo navyo na jinsi unavyotembea na jinsi unavyoenenda katika shughuli na jinsi unavyotembea duniani na jinsi unavyoishi na watu, tambua kwamba Bwana ndiye ambaye amekuweka mahali hapa. Tambua kwamba Mungu ndiye ambaye amekupatia kila kitu ulicho nacho. Ndio maana tunasema kwamba mioyo yetu na fikra zetu zimtukuze Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndio maana tukaletwa katika makambi haya ili hatimaye tuanze kuweka fikra zetu kwamba mielekeo na mtindo mzima wa maisha tulio nao umwelekee Masihi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Tutakapotambua hivyo, ni lazima tutakapogusa katika nyanja nzima ya uwakili, tutatambua kwamba Mungu anahitaji hiki ni cha Bwana na tukitoe kwa Bwana kwa mujibu wa Biblia inavyosema. Kwa hiyo kila mmoja wetu atakapotambua kwamba Mungu hajakuweka mahali hapo ulipo kwa bahati mbaya, ni lazima utafanya mapenzi ya Bwana katika zaka, katika sadaka, katika muda na katika kila kitu ambacho ni cha Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu twende tuangalie maandiko matakatifu yanasemaje kuhusiana na uwakili, na tutaangalia kwamba je, mashauri juu ya uwakili yanasemaje katika mtindo mzima wa maisha yetu na jinsi tunavyomwelekea Bwana katika matoleo yetu. Ni kitu gani ambacho tumekipata ambacho kwa hicho ndicho Bwana anachokihitaji katika makambi haya na katika maisha yetu. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 24, Biblia inaeleza mambo kadhaa ya jinsi tunavyouelekea uwakili. Nasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyo huyo na kumpa huyo ama atashikamana na huyo. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Na ninashukuru kwa wachungaji wenzetu, wakufunzi wetu waliokwisha kupita, maana wameweka msingi juu ya mambo yote tunayoyaendea. Na namshukuru yule aliyetangulia kusema habari ya kuomba na habari ya mtindo mzima wa maisha tuliyo nayo, eti tukijidai tuko katika maombi na tunapeleka sadaka zetu. Kwa nini tunasema hivyo? Hakuna, na Bwana anachokichukia ni mtu kuwa na mabwana wawili, kuwa na miungu mingine. Anachokichukia, na yeye ametoa maagizo kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, ndiye anayestahili kuabudiwa. Unaweza kusema hivi, huyo anatuambia habari ya kuabudu au habari ya uwakili? Ninatamani uelewe vizuri. Hakuna, ameweka msisitizo katika kitabu hiki cha Kutoka na akaweka sheria ambazo kwa wao wanadamu wote wanapaswa kuishi, kwa wale Waadventista wa Sabato wanaopaswa kusimamia sheria ya Bwana katika maisha yao. Na kuanza kusimamia sheria hizi ni kwamba tuwe na mwelekeo, tuwe na uchaji wa Roho Mtakatifu, ili huyu Roho Mtakatifu atufundishe yanayopaswa kutenda katika maisha yetu kupitia vile ambavyo tumepatiwa na Bwana katika usimamizi tulio nao.
Ni lazima tutambue kwamba hivi ni Bwana alivyotupatia na hivi ndivyo ambavyo Mungu anavyovihitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo anaposema hakuna ambaye aweza kutumikia mabwana wawili, Bwana anasema katika vitabu vyake kwamba ni lazima tumwabudu Bwana kupitia matoleo yetu, kupitia zaka na kupitia sadaka. Ni lazima hizo zipelekwe kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo jinsi ya utoaji, kila mmoja anapaswa ajitathmini katika maisha yake kwamba je, katika vile vyote ambavyo nimepatiwa na Mungu kuwa mwangalizi kwavyo, je, ninamtolea kulingana na jinsi alivyonipatia? Tazama vidole ambavyo niko navyo mikononi, vinaweza kulingana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumezidiana. Kwa hiyo Bwana atavidai vingi kwa aliyempatia nini? Atavidai vichache kwa aliyempatia nini? Kwa hiyo utoe kulingana na jinsi Mungu alivyokubariki kwa hivyo ambavyo amekupatia kama dhamana. Hivyo tunaelewana ndugu zangu wapendwa? Malaki anaeleza, anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo katika chakula katika nyumba, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au. Kwa hiyo ninataka kuuliza leo kwenye kambi hili, ni nani ambaye ana vingi mpaka mahali pa kuweka hakuna? Kwa sababu gani? Anaeleza tena katika kitabu kile cha anaeleza juu ya vitu alivyotupatia, na katika kitabu cha Hagai akaweka bayana ile sura ya pili anapozungumza, mlitarajia vingi lakini nikawapatia nini? Vichache, na hivyo vilivyokaa katika mifuko yenu navyo nikavipeperusha. Kwa sababu gani? Tunamsahau Mungu katika kumtolea zaka na nini na sadaka. Nashangaa mtu mmoja ambaye nashangaa watu tulioko, inawezekana hata kwangu likatokea. Ninashangaa mtu anasema hivi, tunapotoa sadaka zetu, zaka zetu, yaani tunatoa sadaka zetu na zaka zetu, alafu tunapelekea wachungaji, sijui inakuwaje hii? Inawezekana Zaburi Conference inazidi kukudefine kipande. Uchaji bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo alichokihitaji Bwana na mashauri juu ya wakili inazungumza, inasema kila zaka iliyochukuliwa ni lazima italipwa. Kwa hiyo tunachohitaji kukiona katika maisha yetu, katika maisha yangu na katika maisha yako, ni kwamba tuombe kumwagwa kwa wingi kwa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu, ili atufundishe namna ya kurudisha vile vya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunachokihitaji katika maisha yetu ni kwamba kila mmoja aguswe katika moyo wake ili aamue kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Maana tunapojitathmini katika kila mmoja anapojitathmini katika maisha yake, kuna mahali ambapo anahitaji Roho Mtakatifu amsaidie, kwa sababu zaka ipo kwenye koti, zaka ipo kwenye kiatu, zaka ipo kwenye vitu tunavyokula, zaka ipo kwenye kila kitu tunachokiishi na tunachokitamani tena duniani. Kwa hiyo ni lazima tuombe Roho Mtakatifu atusaidie ili tufanye matengenezo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hatusemi kwamba tumekamilika. Hatusemi kwamba mimi natoa zaka kwa uaminifu, mimi ninatoa zaka na hata kanisa linaniona ninatoa zaka kwa uaminifu, lakini anayejua kwamba hichi ulicho nacho umekitoa kwa uaminifu ni Mungu peke yake. Na unaweza kumdanganya mwanadamu, lakini Mungu hadanganyiki hata kwa senti moja. Kwa hiyo ni lazima turudi tena tuamue kurudisha vya Bwana, kwa sababu sisi tumewekwa kuwa waangalizi, na kama tumewekwa kuwa waangalizi kwa vile ambavyo ni vya Bwana, ni lazima turudishe kile ambacho Bwana anachokihitaji katika maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hoya huko. Turudi kwa Bwana kwa vile ambavyo Ametupatia ili kusudi mioyo yetu iwekwe bayana katika mikono salama. Anapozungumza kwamba hakutakuwa na uharibifu, nondo wala wezi hawatafika mahali hapa, ni kwamba kuwe na ulinzi. Sikiliza, swala la zaka, usije ukaninukuu vibaya, swala la zaka ni lazima. Hivi tunaelewana ndugu zangu wapendwa? Ambaye anaweza kuniambia kwa nini inakuwa ni lazima, naweza kunyosha mkono hapo mahali alipo. Sorry, anayesema kutoa zaka sio lazima, asimame tu kwa ujasiri atuambie kwa nini inakuwa hivi. Hebu piga mahesabu ndugu zangu Waadventista wa Sabato ambao tumeketi katika kambi hili, ambao tunahitaji kukutana na Bwana abadilishe mioyo yetu ili hatimaye tufae kuitwa wana wake na binti zake watakaoingia katika Yerusalemu iliyo mpya. Ni nani ambaye anaweza kusema kwamba mimi sitatoa zaka wala sitatoa sadaka? Ni kwa sababu gani? Bwana wetu anatuhitaji na yeye amekwenda kutuandalia makao. Ni akisha kamilika hayo, atarejea tena kutuchukua mahali alipotuwepo, lakini tukiwa tumerudisha zaka kwa uaminifu. Hivi fikiria ndugu zangu uliyekaa mahali hapa, Bwana amekupatia vitu 10. Vitu vingapi ndugu zangu Waadventista wa Sabato? Vitu 10. Akasema hiki cha 10 hiki ninakihitaji ili tufae kuitwa wana wake na binti zake watakaoingia katika makao ya amani, lakini wakati huo wakiwa wametengeneza mambo yao. Kitabu kile cha Tito 2 ule mstari wa 13 nasema tukitazamia tumaini lenye baraka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwenye makambi haya tunapokuja na zaka zetu na sadaka zetu, tunalitazamia tumaini lenye baraka katika mioyo yetu. Tunaandaliwa kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu katika mioyo yetu, ili yeye atufundishe tunyenyekezwe mbele za Bwana, tufae, tufundishwe, tuamini, tuelewe. Na sikilizeni, ninafundisha hivi na najiuliza swali ambalo utaniuliza na nalijibu hili swali. Mtu mmoja anasema wakati tupo kanisani tunatoa zaka zetu na tunatoa sadaka zetu, na ninapotoa zaka ninatoa mpaka kwenye bajeti ya kanisa, nayo inakuwa na ninapotoa zaka na sadaka, hata bajeti ya kanisa kanisani inakuwa na uendeshaji kwa kanisa mahalia. Sikilizeni ndugu zangu Waadventista wa Sabato, kwa mtu anayetoa zaka kwa uaminifu, hata kaa kwa watu akajigamba, mimi natoa zaka kwa uaminifu, mimi ninatoa zaka kwa uaminifu, alafu kanisa linanitegemea kwa sababu mimi ninatoa zaka. Pastors, unapomtazama mtu huyu kwa mwezi mmoja ana kashilingi kabuku hapa, shilingi 1000. Alafu huyo mtu ikitokea meza ya Bwana ile 1000 kwa wale wana mahesabu, ukitenga conference na zile za conference inabaki 100 na ngapi? Wale wana mahesabu inabaki 120 kama sio kosea. Hiyo 120 kwenye zaka, kwenye bajeti ya kanisa, hapo ndipo unasema kwamba ndipo ulipotoa na ndipo umepeleka zaka, umepeleka na sadaka, alafu imebaki ile 120 ambayo imebaki kwa kanisa mahalia. Hapo ndipo betri za maiki zichukuliwe kwenye hiyo 100. Hebu piga mahesabu, hiyo 100 inunue betri za maiki, ilipie umeme kwenye meza ya Bwana, ichukuliwe humo. Je, kuna mwinjilisti huko Mgwashi 120. Alafu unapoenda unasonga mbele zaidi, sijui kumekuwa na marekebisho, shemasi anahitaji, kuna wasaidizi huko, tufanye nini?
120. Hebu piga mahesabu ndugu zangu Waadventista Sabato. Nasema tujifunze kama yule mama aliyetoa senti zake, lakini kwa moyo mwaminifu na kwa unyenyekevu. Alitoa vile kwa sababu anajua anayemtolea ni nani. Jamani, Bwana asifiwe. Hatutoi zaka zetu na sadaka zetu kwa sababu eti tunaifurahisha conference, sijui nini, sijui union. Hapana, tunatoa zaka zetu na sadaka kwa sababu tunajua tunamtolea huyo tupae uhai, ndiye ambaye tunamtolea zaka na sadaka kwa sababu anazihitaji, kwa sababu hiyo ametupatia, ndio maana tunazitoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walionielewa hebu punga mkono nione. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo kwa neema ya Bwana Mungu wetu na atusaidie. Na nauliza swali lingine, tunapotoa zaka, toa kwa moyo mkunjufu. Sijui conference inatusaidia, sijui conference inafanya nini. Conference walioko pale ni viongozi, kuna mwenyekiti na katibu na mkurugenzi sijui na nani na mhasibu. Kwa hiyo hao wakurugenzi, nataka kukuweka sawa. Huyo mkurugenzi watatoa kila kitu ambacho kitaendesha hii conference yetu nzima. Nikutangazie ndugu zangu Waadventista wa Sabato, conference ni mimi na wewe uliyekaa hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo yale maswali yanasema hivi, conference wamekaa, sijui wamefanya nini. Kwa jina la Yesu, toa zaka kwa uaminifu, maana ni vya Bwana, sio vyako, ni vya Bwana. Kwa ni lazima turejee tena kwenye makambi haya. Tumeletwa na Bwana ametuchagua. Kuna wengine waliopita wamelala makaburini, lakini Bwana ametuchagua kwamba ni lazima tusikie neno lake kupitia watumishi wake, ili tuandaliwe katika mifuko yetu na katika mazao yetu yakazidi kufurika kwa wingi, kwa sababu tutakuwa tumemjaribu kama alivyosema kwenye vitabu vyake vitakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu Waadventista wa Sabato na viongozi wote tuliyeketi huku, wacha kujiuliza swali. Na pasa tunakutana na maswali mengi kwa sababu sio mchungaji, sio nani. Hiyo conference inafanya nini? Nikwambie ndugu yangu Mwadventista wa Sabato, mzee wa kanisa na katibu na mhazini na mkurugenzi wa shule ya Sabato wakiwepo ndani ya kanisa, wako pale ofisini, watafanya nini? Ndio watoe. Kwani Biblia ilisema ndio watoe wapeleke huko, wapeleke huko katika maeneo mapya, wachungaji wakawasaidie huko. Hivi hiyo inakaa sawa kwenye akili zetu? Kwa hiyo ni lazima tumjue Mungu, ni lazima tutathmini vile ambavyo Bwana ametupatia ndivyo tuviishi. Na sikilizeni ndugu zangu Waadventista wa Sabato, niwaweke wazi. Wakati tutakapokuwa kule nyumbani, wakati tulipo na familia zetu, hebu na hichi kizazi ambacho tuko nacho, watoto wenu, watoto sisi, watoto wenu na watoto wenu, wafundisheni namna ya kutoa zaka na sadaka. Watakapofundishwa watalifahamu kanisa wakiwa wadogo, na watafahamu unyenyekevu wakiwa wadogo, watafahamu unyenyekevu. Kwa hiyo watakapofahamu hivi haitatuletea shida. Na usije ukaninukuu vibaya, kuna wazee wanaandika humo. Nikitoka hapa sasa vikao vipo vinaanza kujadili, huyu kijana mletwa hapo, kwanza letwa na nani? Kwa hiyo usije ukanikalia kikao kwamba kusema kwamba ina maana sisi tuliouliza hapa maswali kwamba conference wanakula tu zaka zetu inakuwaje? Ninakuweka sawa uelewe kisaikolojia. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa. Omba Roho Mtakatifu, maana kila mmoja hapa anapojitathmini na Pastor Mdee akasema sana, kuna mtu aliyefikia kiwango cha kusema hata zawadi aliyoletewa anaitolea zaka na nini na sadaka. Na unapo nenda zaidi katika mapato yako, ndio Bwana anapohitaji hapa, kwa sababu amekupatia.
Ni lazima urudishe kile ambacho ni cha kwake. Niwatolea tu mfano kidogo cha kusema kwamba hiyo 1000 inapobaki hiyo inakuwa ngapi? Kwa hiyo mnyonyaji wa kanisa hapo nani? Na unakutana na huo mtu, tusemeni ukweli, maana sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Niwaombe ndugu zangu Waadventista, tumekuja kwenye makambi haya tuandaliwe kisaikolojia, tuandaliwe katika miili yetu, tuandaliwe kiroho, na Roho Mtakatifu awepo ndani ya mioyo yetu, tusafiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo hapo niwaambieni tu ukweli, ukiona mtu anayesumbua anasema zaka zetu, sijui sadaka zetu, sijui nani, kamwangalie kwa mhazini. Yaani wewe akishauliza swali fika pale kwa mhazini, basi amwambie sasa hili swali nalo linaloulizwa hapa, huyu naye amefika hapo kwa namna gani? 500, 1000. Alafu huyu kitokea za bajeti haina, watakwambia hao wazee wa kanisa, wachungaji na kitu chetu na nini kwenye makambi haya, na tuadhimu moyoni mwetu kupokea Roho Mtakatifu ili atusaidie katika maisha yetu. Turudi tena miguuni pa Bwana, tumuulize swali, tuko tayari kukurudishia vilivyo vyako, lakini tusamehe, tukumbushe kule mahali ambapo nilikula zaka nikalipe. Hebu ngoja nisome nukuu hii ili usije kanielewa vibaya. Tunapotoa zaka zetu na sadaka ni kwa unyenyekevu, ni kwa kurudisha kile cha Bwana, ni kwa kurudisha na sadaka ni kwa upendo wetu kwa Mungu. Tunaporudisha ni kwa upendo wetu. Zaka inasimama katika kile cha kumi ndicho Bwana anachokihitaji, lakini sadaka yenyewe haina kipimo, unaweza kutoa zaidi na zaidi na zaidi. Na niwasaidie wazee wa makanisa huko kanisani na washiriki walioko hapa, tusaidiane. Sadaka ni zaidi, yani unatoa kulingana moyo unapokusukuma kutoa. Unapokwenda katika utoaji wa hii sadaka, utakutana sijui na hiki kinahitaji hivi, utatoa kulingana na jinsi unavyosukuma na moyo wako. Ndio maana katika zaka inasimamia katika kile cha kumi tu, na yeye hataki kilema, hataki pungufu, anakihitaji kikiwa ni kizima, ndicho anachokihitaji. Ndio maana leo huko makanisani mzee wa kanisa akikwambia tuna sadaka, na yenyewe unatoa kwa sababu moyo unakusukuma kutoa, maana yenyewe haina kipimo, hata utoe milioni 20. Michango yazidi, michango yazidi, michango yazidi. Jamani, tutatumika shambani mwa Bwana mpaka nitakapokoma, nitakapowekwa kwenye jeneza na kufukiwa mavumbi, ndipo historia yangu ya kutumika imefungwa. Ninasubiria parapanda ya Yesu Kristo atakaporejea tena kwa marejeo ya pili, nikaandaliwe kumlaki akiwa anashuka mawinguni. Lakini ukiwa hai, ni lazima tutatumika shambani mwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Tuiandae mioyo yetu kwenye kambi hili na kwenye mafundisho haya ya jinsi watumishi wa Bwana wanapotufundisha. Hebu tuziweke akili zetu zimwelekee Mungu zaidi. Jamani, zimwelekee Mungu zaidi. Zimwelekee Mungu zaidi. Toa wewe kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Rudisha kwa uaminifu. Na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hakuna aliyeombwa, hakuna iliyoletwa mchango wa kanisa akasema huu ni mchango kwa sababu kuna kupeleka wainjilisti sehemu fulani, tunakupeleka sijui hivi, kazi ya Mungu isonge mbele, na huyo mtu akalala njaa. Sijawahi kumuona. Labda ninyi mnisaidie, mlimuona wapi? Na Mungu Jaza tu busara wachungaji wa Bwana wanaposimama migotani na kuzungumza, walio watakatifu wa Bwana watafuata njia ya kweli, maana wanaongozwa na watumishi wa Bwana. Kwa sisi Waadventista wa Sabato tumepatiwa neno la pekee kwa sababu tunafahamishwa kila wakati, tunaseminishwa kila wakati. Jukumu langu na jukumu lako ni kuamua kurudi kwa Bwana jinsi nilivyo. Na kuna kawimbo kamoja tunasema, Bwana nitwae hivi nilivyo, na tutatwaliwa tukiwa tumerudisha zaka kwa uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa. Unasema katika hayo yote niliyofundishwa ninakata tamaa kwa sababu pengine nilikuwa sirudishi zaka, nilikuwa sitoi sadaka kwa uaminifu, lakini ninaadhimu moyoni mwangu, ninarudi tena kwa Bwana, Bwana atanipokee. Kuanza nafasi tena mpya. Mungu wetu ananyosha mikono yake na atakupokea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuadhimu moyoni mwetu, tuseme tu kwamba tena mbure abaye wala nzaka njitonja mwiko conference njitonja huko jia teazo. Jamani, niwaambieni ukweli, kuna watu ambao ninakaweka hapa haka ili uelewe vizuri. Kuna watu ambao tunasimama ambao kwa mwaka mzima hatujawahi kusimama sijui vibwetani, lakini kwa zaka yako kwa uaminifu imesimama na kuvuta watu wa Bwana kuingia kanisani. Hawatasema amina kwa sababu sijui inakuwaje. Nikusogelee karibu zaidi na kutaarifu kwa sadaka yako na zaka yako uliyoitoa kwa uaminifu, wapo ambao wameokolewa na kuingia kwenye kanisa leo Waadventista wa Sabato kupitia sadaka yako na zaka yako. Kwa ni lazima tuamue kurudi kwa Bwana, na hili sio ombi. Tutarudi kwa Bwana kwa uaminifu katika zaka zetu na katika sadaka zetu. Tunapoadhimu hivi ni kujitoa kwa uaminifu, ni kurudi kwa uaminifu, ili hatimaye wokovu wa maisha yetu uko mikononi mwa Bwana. Na sikiliza, yeye alishayatoa maisha yake akamfia huyu mwanadamu, alimwaga damu ili mwanadamu aokolewe. Na yeye mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akarudi tena pale msalabani ili hatimaye wokovu wa maisha yake apate ukombozi tena. Lakini huyu mwanadamu bado anamwasi Mungu. Ni kwa sababu gani tunapaswa, ni kwa sababu gani huyu mwanadamu anapaswa amwelekee Mungu zaidi zaidi? Maana yeye ndiye ambaye amebeba kila kitu katika maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, ulicho nacho cha kwako ni nini ambacho nasema hiki ni cha kwangu? Hebu tuende pole. Hiyo pumzi ulio nayo ni ya nani? Si ya Mungu, ndugu zangu Waadventista wa Sabato. Laiti ungaliambiwa kwamba pumzi hii tunayovuta fufu fufu hii, ungeliambiwa tulipie senti 2 kwa kila siku, ni nani angelisimama? Hata kwa pumzi hii tulio nayo inapaswa tumshukuru Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapaswa tumshukuru Mungu. Ndio maana tumeletwa katika makambi haya, tutakuja na sadaka zetu na mioyo yetu, ili kusudi tufahamu kuwa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu alishatuvusha kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunakuja kwake tunasema, Bwana tusaidie, tupatie tena mwaka mwingine. Tumekuja katika makambi haya, tunakuja na sadaka zetu, tupokee Bwana. Andaa moyo wako na andaa maisha yako kwa ajili ya kupokea uzima wa neno la Bwana katika makambi haya. Andaa sadaka yako kwa ajili ya kambi hili. Na hapa pasa tutaona siku ya Alhamisi, ndipo tutaona Watakatifu wa Bwana wanapokuja na Bwana anapolielekea sanduku limewekwa la sadaka, yeye analitazama na anaangalia mioyo ya watu wanaokuja kutoa, na anasema huyu anatoa na huyu anatoa kwa kujionyesha, na anasema huyu kila mmoja anamuona. Kila mmoja anamuona. Zile watu tunakuja hapa tukasema barikiwa sana mtumishi wa Bwana, barikiwa, barikiwa, barikiwa. Lakini Bwana anajua jinsi ya uchafu ulioko ndani ya mioyo yetu. Nikutangazie kwamba kwenye makambi haya, sadaka ya kwanza, andaa moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe. Hata hiyo pia inatosha. Kwenye makambi, andaa moyo wako. Sadaka ya kwanza, toa moyo wako kwenye makambi haya ili upokee neema ya Bwana katika maisha yako, na andaa na kile ambacho anakihitaji. Siku hizi zote zilizoko hapa ndipo tutaona huyu yukoje huyu, kwa sababu kutakuwepo na sadaka hata ya ujenzi conference hiyo tunayolalamika sana itakuwepo huko. Kwa hiyo tutaona tutamjengee nyumba nami nitaifurahia. Katika alishasema katika kitabu cha Hagai, nami nitaifurahia. Na akaenda mahali akasema, ninyi mnakaa katika nyumba zenye mapambo, lakini mmesahau nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Hizo nazo zitakuja. Kuwa mawakili ni kuwa mawakili katika mtindo mzima wa maisha tulio nayo. Kwa hiyo huo mtindo wa maisha tulio nao ni mtindo gani? Ni katika muda, ni katika vile tulivyopatiwa na Bwana, ni katika mioyo yetu, ni katika nidhamu. Yote yatakuwepo kwenye makambi haya. Ngoja tuone mashauri juu ya wakili, ule ukurasa wa 135 inasemaje? Nasema vitu hivi vinavyotokea na upungufu wa kumtolea Bwana, uaminifu wetu umepungua, na unapopungua Roho Mtakatifu anatoweka taratibu taratibu kwa uhakika. Kwa nini tunasema? Siku moja nilipo kwenye hotuba fulani nikamwambia tunaomba Roho Mtakatifu ili atusaidie nini? Kila wakati. Sasa ndilo ombi letu kila wakati. Tunaomba Roho Mtakatifu. Bwana tupatie Roho Mtakatifu. Lakini unapopiga hatua moja na kuondoka katika hekalu la Bwana, ndipo tunaposahau Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaomba Roho Mtakatifu akae ndani ya mioyo yetu. Nasikiliza, Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mioyo yetu, anamfundisha mmoja mmoja, na anaporejea tena na kufanya mabadiliko, anafurahi kwa sababu mmoja wetu ameweza kuokolewa tena. Kwa hiyo hitaji la Roho Mtakatifu katika maisha yetu tunalihitaji kwa wingi. Tunahitaji kwa wingi Roho Mtakatifu ili atusaidie katika maisha yetu, ili kile ambacho tunachokitenda, vyote hivi tuvitende chini ya utukufu wa jina la nani? La Bwana. Kwa hiyo wewe unawezaje kusema kwamba ninafanya yote haya, nitafanya katika utukufu wa jina la Bwana, lakini huko katika hayo matoleo kila kitu nilicho nacho hakionekani? Mungu wetu atusaidie ili huyu Roho aliyetuachia aitawale mioyo yetu na kusafisha mioyo yetu ili iwe hekalu la Roho Mtakatifu, ili huyo Roho Mtakatifu asije akatoweka katika maisha yetu, tuweze kusimama tukiwa na Roho Mtakatifu, maana huyo ndiye atakayetuongoza katika kuyatenda yote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenenda katika hayo yote, lakini tunawezeshwa na Mungu wetu. Hata wewe kuja mahali hapa na sisi sote tuliokuja mahali hapa, Ni Mungu aliyekuwezesha kufika mahali hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninapokwenda kumalizia, anapozungumza katika kitabu cha Mathayo, anaposema mtu hawezi kutumikia mabwana wawili, huku unasema hiyo zaka haitafaa, hiyo zaka, hiyo zaka, hiyo wala hiyo sadaka. Lakini utakapoambiwa kwamba kuna maombezi sehemu fulani, utasema ninaenda na nitatoa sadaka ya shukrani. Hata kwa hao wapiga ramli wanaoenda hawaendi mikono mitupu, wanaenda na kuku, sijui wakina nani, sijui wana hivyo. Lakini kwa sababu huko ni kwa Bwana, wanasema haina shida, hiyo ni kazi ya wachungaji, hiyo ni kazi ya wazee wa kanisa, hiyo ni nini. Lakini Bwana anakuona na anakuhitaji, anahitaji wokovu wa maisha yako, urudi tena hekaluni mwake ili utukufu wake uwe juu yako, akuongoze kuyatenda yote. Kwa hiyo tuangalie haka kasehemu kanako tufanya tujitenge mbali na Mungu, kwa sababu tumekuwa na kale kakitu kaliko mea kanakosema tupo lakini hatupo. Yaani mguu mmoja ndani, mwingine wa. Kwa hiyo ninasikiliza huyo atasemaje, atakaposema na yaani nilifurahi pasa alipofundisha hivi, maana amepiga msasa kwa yale yote tuliyofundisha. Kwa hiyo unapokuja hapa mtu anakuambia anakuwa na karoho kalaini. Nasema Bwana anakupenda sana. Tunapopokea tunajazwa kwingi, na ninaona maisha yako yakiteketezwa kwa sababu ni mtu fulani. Tambua umekutana na devil moja kwa moja. Na sikilizeni Waadventista wa Sabato, hatutakutana na shetani hivi tukamwona hivi shetani huyu hapa amesimama hivi, sijui yale mapicha na yanayoonyesha huyu ni Yesu, sijui huyu ni shetani ana mapembe, sijui ana meno yaliyotoka. Hautakutana naye, utakutana na mtu kamili mwenye akili zake aliyejitoa ufahamu. Na utakapodanganywa utasema na mimi ninapeleka. Bwana wetu atusaidie sana. Na kanisa linatekwa tukiwa tunaona, na utasema ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho hizi zinatokea. Ni sawa, ni nyakati za mwisho, lakini angalia unabii usije ukakutimikia kwenye maisha yako. Sisiti kulisema, maana sasa tusipolisema sasa tutajifunzaje? Yaani wewe na akili zako tu, au akili zangu sasa, ili niseme akili zako, wanasema huyu ametuambia akili zetu. Akili zangu sasa niko hapa pasa, ninaambiwa na mwaga mwaga, anamwaga nini? Na tulishatambua kwamba kwa Roho Mtakatifu, tunapoambiwa kwa Roho alipowashukia, ndipo ako kakitu kakatokea, wakaanza kunena kwa nini? Lakini huyo kunena kwa lugha, anayezungumza Kibantu asikie Kibantu, Kipare asikie Kipare, huyu sijui ni Mkuria asikie nini. Kwa hiyo tunahitaji la Roho Mtakatifu atusaidie katika mioyo yetu, turudi tena kwa kanisa la mwanzo, lile la wazee wa kwanza walipoanza kuamini, walipokuwa wakirudisha kwa uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu amefanya nini? Na anasema amelaaniwa yeye amtegemeaye nani? Mwanadamu. Na sasa kwa kitu ambacho Watu wengi tunakumbwa nacho ni kuambiwa ninapokutazama sasa wewe una mahali ulipowekwa na watu wanaogopa, hawamwogopi Mungu. Yeye alizishinda. Nasikiliza, alizishinda kwa namna gani? Hata Nebukadneza alitambua ukuu wa Mungu, kwa sababu alishindwa kuzitegemea. Wewe ni nani leo utegemee mwanadamu na uache kurudisha kile kitakatifu cha Bwana kwa sababu ya mtu fulani? Kwa hiyo wakati wa kuzungumza ni kuzungumza, tusicheze katika vibota eti kwa sababu tuna aibu ya kuzungumza kitu fulani na watu wanapotoka tunaona. Ni wakati wa kuzungumza, watu waokolewe, warejee kwa Bwana aliyewapatia vyote duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio nikasema hata katika ile Mathayo ikasema hamjui jinsi ya kuomba. Naona danganywa katika kuomba, na unapeleka zaka ya Mungu huko na sadaka ya Mungu huko na vitu huko vya Bwana, na Mungu alikuwa anavihitaji. Kuna roho iliyokuwa inaokolewa kupitia hiyo 500 uliyopeleka huko. Tumuombe sana Mungu atusaidie ili hatimaye wokovu wa maisha yetu upo kilete sana. Yaani maisha yetu yako wapale tunasema eko hiyo hiki hala kibehe hala tangwali mrengote yako mrengoteni kakija nikagonji kachungwa kakamba hata ripasha ndepya. Kwa hiyo turudi tena tuone kwamba Mungu anatuambia nini kuhusiana na uaminifu wake katika vile ambavyo ametupatia. Na namshukuru mtu mmoja kila wakati ananiingizia message. Je, ukijitathmini hicho ulichokitoa ndicho sahihi? Na nakaa namwambia Bwana nisaidie ili haya yote katika kile ulichonipatia nirudishe kilicho chako, na uweke ninapotoa na unapotoa mwambie Mungu, weka ulinzi katika afya yangu, weka ulinzi katika mali zangu, maana ni ahadi yake katika maisha yetu. Tunashindwa kudai ahadi za Mungu kwa sababu tu tumechukua vile vitakatifu vyake. Ndio maana tukizidai ahadi za Mungu zinakuwa hafifu. Piga goti, mweleze Mungu, natoa kwa uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ndugu zangu, usije ukadanganyika, usije ukadanganyika. Na Wakristo tusipoangalia tunaingiliwa na roho mchafu, maana tunapokea mapokeo yasiyo ya kanisa letu na tunajiita waombaji. Hawa tunajiita waombaji. Wewe Mwadventista wa Sabato unamwombea mtu unasema eti shindwa katika jina la Yesu. Sio mafundisho yetu haya. Unapomwambia hivyo ni kwamba ipeleke zaka, kwa sababu kila mmoja na uelewa wake. Ni kwamba vile vitakatifu vya Bwana vipelekwe katika uasherati na hayo mambo mengine yote na takataka zote, na roho yake itadaiwa mikononi mwako. Kwa sio wakati wa kucheza na mambo matakatifu ya Bwana, ni wakati wa kurudi tena. Ninapohitimisha nikwambie hili. Belshaza huyu mfalme, yeye alichezea vitakatifu vya Bwana, na alipokichezea kitakatifu vya Bwana kwa sababu ya anasa mbalimbali, na alipoamuru majeshi yake yavilete vile vikombe vya hekalu na vikaletwa, na akaanza kuvitumia na akanywa pamoja na wake zake na makahaba wake na kila kitu chafu. Saa hiyo hiyo neno la Bwana likatokea kupitia mtumishi, yakaandika vikatoa vidole vikaandika ukutani.
Na ulipoandika ukutani ndipo anapoitwa mtumishi wa Bwana Danieli anakuja kutafsiri yale maandiko yaliyoandikwa ukutani, na yanapotokea inaonekana kwamba ufalme wako umefanya nini? Umepimwa. Na ulipoonekana umepimwa ni kwa sababu ya kutumia vitakatifu ya Bwana. Ndipo usiku ule ule roho yake ikachukuliwa ikawa. Kwa Biblia inasemaje? Isaya anasema upanga ukatao ataangamizwa kwa upanga. Kwa jinsi ya kugusa vitakatifu vya Bwana, kati ya hivi tuliojifunza kitakatifu cha Bwana ni nini? Na Mungu anatuangalia anasema ngoja kesho atabadilika. Na anaposema kesho atabadilika, atarejea tena. Ndio maana ukafika kwenye makambi haya, anasema kwenye makambi haya utabadilika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo adimu kubadilika. Cha kushangaza, kuna watakaotoka hapo wanasema hao ni mafundisho hapo ambaye mmefundisha dua au mafundisho hapo. Amua kubadilika tangu sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati tulio nao ni wakati wa kuzungumza, kwa lugha nyingine. Ndio maana mtu fulani tulipokuwa kwenye kikao fulani akasema, yani akitokea mmoja wetu anayevuruga amani, kambi letu lisiwe na nini? Lisiwe na utulivu, kamata sweta. Usiseme tutakupeleka huko, tuna mahali. Kwa hiyo Yesu Mungu wetu anatuhurumia, anasema mtoto wangu atabadilika leo, atabadilika kesho. Ndio maana amekuweka hai mpaka sasa. Wachungaji wamekuja kutulisha vya kiroho. Adhimu moyoni mwako kubadilika. Jamani, Bwana asifiwe. Na usibadilike wewe mwenyewe, badilika na familia yako, badilika na watoto wako, badilika na rafiki yako, lakini panga mpango wa kurejea tena hapa kusema kwamba nimeamua kubadilika, ninakuja na kile cha Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa napomuona Pastor Kashanga anaposema, unajua uwakili, naenda mnukuu pasta hapa, anasema maneno magumu, lakini anasema tu kwa lugha rahisi. Ni uvuvio wa Roho Mtakatifu aliyovuvia kusema hivi. Kwa napokuambia rafiki, unaonaje unapojipima ndivyo ulivyo? Nasema Pastor Kashanga ngwa ekadhania ni zaka na sadaka ombe hiyo. Hayo maneno sio maneno ya kawaida. Leo tunaelewa ndugu zangu wa zao. Na unapotoa zaka yako wala sadaka yako na michango hii yote tunayoadhimu kuwa nayo katika makambi haya, haumfurahishi Pastor Kashanga. Ni uhusiano wako na Mungu wako. Jamani, Bwana asifiwe. Mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo tusitegemee kuwekwa kilete. Tusiombe akatugeuzia kisogo. Bwana, tunakuhitaji, tuzungumze nawe face kwa face kwenye kambi hii, ili tuandaliwe katika uzima wa milele. Jamani, Bwana asifiwe. Wakina mama mubadilike kwenye makambi haya. Jamani, Bwana asifiwe. Na sisi wandume tubadilike kwenye makambi haya, na watoto wabadilike kwenye makambi haya, na viongozi wote tubadilike kwenye makambi haya. Mungu wetu anatupenda sana, ndio maana anamwita kila mmoja kwenye makambi akiwa na kila kitu, akinyenyekea sadaka yake kuu, moyo wake. Tukio la Roho Mtakatifu, tukio la Roho Mtakatifu linahitajika kwa wingi.
Uungu. Tunaposema hivyo, hekalu hili litakaswe kwa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Niwaombe na nikuombe na Roho wa Mungu atusaidie kila mmoja wetu aazimie katika makambi haya kukutana na Yesu Bwana wetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa namna hiyo, wale wanaosema kwamba katika maisha yangu nilipojitathmini nimeona kwamba nimepungua kwa sehemu nyingine katika uaminifu wangu, katika uwakili nimepungua kwa sehemu nyingine, lakini ninaamua kufanya matengenezo. Simama tunapokwenda kuomba. Na nikwambie, yaani wewe kama hauamini, usisimame hapa sasa hivi. Kesho tena kuna kipindi mchungaji atasimama. Usilazimishe moyo kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Fikiria na upige mahesabu kusema kwamba Bwana, nilikutenda hivi, sikuwa mwaminifu, lakini naomba kwenye makambi haya niamue tena, ruhusu roho yangu nikutolee vile vitakatifu vyako kwa uaminifu, nikawe wakili mwaminifu. Na kama ni hivyo, fumba macho yako tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalisifu na kulitukuza jina lako tena. Asante kwa nafasi ya pekee ambao umetuita wana wako na binti zako kwenye makambi haya. Tunaomba Bwana, hitaji la Roho Mtakatifu limepungua katika mioyo yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuome na afanye kituo katika mioyo yetu, ili tuweze kuwa mawakili waaminifu katika vile vyote ulivyotupatia kama waangalizi. Gusa, nguse yule mama, nguse yule baba, nguse yule kijana, nguse yule binti, akafanye matengenezo katika moyo wake. Tazama, kutano hili lote limesimama, linahitaji kufanya matengenezo. Bwana, tunaomba kupitia Roho wako Mtakatifu, gusa kila mmoja wetu ili matengenezo hayo yakafanyike tangu sasa. Tunaamini kwamba utatenda, tunaamini kwamba utatutendea hivyo. Na Bwana, tunaombea vipindi ambavyo viko mbele yetu. Mchungaji atakaposimama katika hotuba ya jioni, tunaomba ukamsimike kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Kila neno mmoja atakalolitoa likawe baraka na likawe chachu kwa ajili ya kuwaleta watu wako katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, wakaingia katika kanisa hili na wakafanya matengenezo. Lakini Bwana, bariki viongozi wote, bariki Pastor Kashanga anaporatibu kambi hili la mafanikio la kurudi tena madhabahuni pako. Tunaomba kamsimike kwa Roho wako Mtakatifu, ili kila atakachokifanya akifanye chini ya utukufu wa jina lako. Tunaomba tukitegemea neema kutoka kwako katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Amen. Bwana awabariki sana.